Ameyafanya haya kutufunza sisi na kumuonesha kipenzi chake aliyemteua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo aliyomuonesha. Nimalize kwa kisa kidogo kimetokea, nilikisikia wakati nipo Zanzibar. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani, kuna bwana mmoja aliingia akachelewa swala ya alasiri. Baada ya kuchelewa, kakuta shekhe yupo katika darsa anachambua kipande cha aya kinachosema inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mweza. Shekhe anachambua uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayafanya kwa uwezo wake ili sisi tupate mazingatio. Shekhe akazungumza akasema, hata kumgeuza mtu akambadilisha kuwa kiumbe kingine kwa wakati huo huo, Allah uwezo huo anao. Yule bwana aliyechelewa akawa ana swali la asri pembeni, anasikia maneno haya yanamuingia, ikapita katika moyo wake kwamba mengine hayawezi. Tusemeni subhanallah. Ikampitikia katika moyo, ikampitikia katika moyo yule bwana ambaye ana swali la asri kwa kuchelewa, kipande hichi shekhe anapokichambua, ikampitikia kwamba mengine hayawezi. Hivi wakati huu abadilishe, mfano mimi mwanamume anibadilishe niwe mwanamke mfano. Mwenyezi Mungu akamuonesha picha pale pale msikitini. Tuseme ni subhanallah. Baada ya kumaliza swala yake akajibanza kidogo pembeni, kaegemea ukuta. Tunajua mwezi wa Ramadhani ikifika mida ya jioni tunapochoka. Shekhe anaendelea, ghafla yule bwana kapatwa na lepelepe la usingizi, kasinzia kidogo, anaanza kuona kwamba amebadilishwa, anaota sasa pale pale msikitini. Jamani, ni kisa ambacho nimekisikia kwa sikio langu Zanzibar. Anaanza kuota, kisha badilishwa kawa mwanamke, alafu wamekuja mabwana kuja kumchumbia, anaposwa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sijui naeleweka watukufu. Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa. Hichi kisa cha Isra na Miraj tupate mazingatio pia ya kuona na kudhihirisha utukufu na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu sisi, si lolote si chochote. Anaposwa, anaanza kulia, anaulizwa, wamekuja, anachumbiwa, anaanza anajitambua, nilikuwa mwanamume, sasa hivi niko hivi, naolewa sasa. Anaota muda mchache pale pale msikitini, darasa inaendelea. Imefika wakati majibu yakatoka, mahari ikatoka, harusi ikapangwa, yupo katika usingizi msikitini, dakika hiyo hiyo mbili tatu, Mwenyezi Mungu anamuonesha uwezo wake. Swala la miaka zaidi ya 40 anamuonesha picha ndani ya dakika mbili tatu. Anaolewa, harusi vigelegele, anachukuliwa bi harusi analia, anachukuliwa na bwana harusi vigelegele, anapelekwa kwake. Imefika wakati wa kwenda kupumzika. Tusemeni subhanallah. Sasa wakati ule wa kupumzika sasa ndio anapigana. Yesu alikuwa kama vile mwanamume kabadilishwa, kwa ile picha bado anayo, lakini msikitini pale amesinzia. Yaani hiyo ni ndoto analetewa kuthibitisha inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mweza. Walimu wako na mashehe wako, hii qadir wana njia zao, wanatupitisha hii qadir ala wazni fa'il, wana maana yao. Tuko pamoja jamani? Shekhe anarusha teke, bi harusi hataki kupumzika.
Sasa ile teke teke, vurugu vurugu, kaamka. Mwenyezi Mungu kweli anaweza, anaweza kwa kila kitu. Shekhe darasani anashtuka, mbona anatuharibia darasa? Sijui nimeeleweka hapo? Yaani katika ile vurugu ya kupumzika na bwana harusi akashtuka, ile vurugu akaamka pale alipokuwa anasinzia, ameamka na maneno, ndiyo anaweza, haki ya Mungu anaweza, Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu, kweli anaweza. Anaweweseka, kisha amka. Shekhe kastop, kastopisha darasa, wanamshangaa, bwana, ilikuwaje? Ndo akawaelezea yeye mwenyewe kisa hicho kwamba hapa wakati na swali nimechelewa kidogo, wakati maelezo haya yanatoka, basi mimi nilipitikia katika moyo. Akaeleza kisa chote mpaka alipokaa akaanza kusinzia, naye aliyomtokea hayo ambayo nimeyaeleza. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni muweza. Yote haya katika kisa walioyasimulia kwa ufupi kabisa.